KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, karibu sana mtazamaji wa KASACO Media. Naitwa Ishara Update na ripoti kutoka uwanja wa Baba Juma ambapo leo kulikuwa na penalty moja tu ya kiporo ya mchezo wa Manakali dhidi ya Hala Mauzo, ambapo mpaka sasa timu zimejitokeza lakini waamuzi hawajajitokeza na sasa zimepita dakika 50 bila waamuzi kujitokeza uwanjani. Nimeona nimsogeze shabiki wa Hala Mauzo azungumze kulingana na hichi ambacho kinaendelea hapa uwanjani. Kaka, hali gani?
Fresh.
Mambo anasemaje?
Ah, fresh, namshukuru Mungu.
Kwa wasio kujua wakujue.
Ah, Kevin hapa. Ndio.
Bana, mmefika mapema sana uwanjani timu zote mbili, lakini waamuzi hawajajitokeza na sasa ni dakika 50 na kidogo zimekatika.
Brother, mimi nataka niongelee kuhusu kwanza kamati ambayo imesimamia michezo. Sisi tumechagua kamati la michezo, lakini kwa hali hii naona kama hii kamati waivunje. Kamati waivunje kabisa. Kwa sababu hauwezi ukapanga ratiba ambayo inakushinda wewe kuitekeleza kabisa.
Lakini mpaka sasa kumepita dakika 50 na kidogo, unaamini kweli waamuzi watajitokeza leo?
Ah, sisi hatuna tatizo kwa sababu sisi tuna advantage ya kupita. Ambao watangaika ni wale wapinzani wetu, kwa sababu sisi tunawadai. Wenyewe hatudai sisi. Sisi tukitoka hapo waamuzi wasipofika sisi tunaondoka.
Yes.
Tunajua ushindi ni wa kwetu.
Lakini huenda timu pinzani wanaweza wakaandika barua ya kudai kwamba wamefika uwanjani mapema, lakini waamuzi ndo waliokeuka. Ikalazimika tena mchezo upangwe siku nyingine. Nyie kama Hala Mauzo mnaweza kujitokeza?
Ah, sisi hatuwezi tukajitokeza kwenye mambo kama hayo brother. Kwa sababu sisi uamuzi kwanza wenyewe unaelewa kwamba sisi ni tumeshapita. Yaani hapa tunakuja kukamilisha tu kwa sababu tumesimama kwenye sheria, tumekaa ni tuseme kwamba sheria ndo tunazingatia. Mtu tukikuwa tumezingatia sheria watu wanatuonaga sema Mauzo ni wabaya. Lakini kwa sheria baba lazima tuzingatie sheria. Kwa hiyo sheria kama imesema sisi kupita tutapita. Na kama sheria imesema kama hatutopita tunabaki. Sisi kelele hatutaki kabisa.
Unadhani kwa namna hii mpira hapa nyumbani unaweza ukasogea kwenda mbele?
Yeah, nina imani hiyo kwa sababu hata hivyo soka la hapa limekuwa sasa hivi. Limekuwa kubwa. Wachezaji wanatoka nje wanarudi. Ile tayari tumesha kuonesha kwamba nje imeshakuwa kubwa.
Kwa hiyo kuna baki mambo madogo madogo yaboreshwe hasa hapa kwenye swala la uamuzi.
Na uamuzi hapo kabisa naona kabisa viongozi wetu wasimame kwenye maamuzi mazuri. Kwa sababu tuwezi kuja mapema afu vipenga waba wasije wa referee. Hiyo inaumiza sana.
Lakini kupata ushindi wa namna hii bila mkwaju ule wa penalty kuchezwa na kupata ushindi ambapo mkwaju ule lazima uchezwe, wewe binafsi yako kama shabiki unavaibuka na ushindi wa namna gani?
Mimi cha kwanza niseme tu kwa sababu sisi kwa tuna ile tuseme kwamba tumepita. Yaani wenyewe ndo wataumia. Sisi lazima tuvaibuke, tushapita sisi. Wenyewe wakishindwa hata kuja kupiga, sisi sheria ikisema kwamba bwana wale ambao wamefeli wamefeli, sisi tunafanya tunapita. Ehe.
Na unatamani hasa kwenye ligi hii ya JRS Cup wewe kama shabiki wa Hala Mauzo kukutana na timu gani?
Mimi natarajia nikutane na timu kubwa. Kubwa zaidi ya timu zote kwa sababu bado sijawahi kukutana nayo. Ni Bilombe.
Bilombe.
Kabisa. Ndio, yani ndio tamaa yangu mimi shabiki.
Ligi ya watoto wadogo mmepata badge ya mashabiki bora hapa kambini Nyarugusu. Na vipi ligi hii ya JRS Cup tutegemee tena mkitunukiwa tuzo hiyo ya mashabiki bora?
Yeah, kwa sababu tulikuwa tumeandaa hii mechi, tulikuwa tunasema hii ligi kwamba ni ligi ambayo ni ya kawaida. Tutakuja nayo kawaida, ila tumeona kwamba tukisema kawaida sio kawaida wetu. Inabidi tuje sasa kwenye mfumo mwingine baada ya hii mechi ambayo tukipita hapa. Baada ya hapo ndo tulisema kwa tunakuja kivingine ya.
Kwa sababu hii game ya kwanza mnaonekana kupoa ambacho sio kitu cha kawaida.
Kwa sababu gani? Tulikuwa tunafikiria kwamba hii timu tunakuja cheza nayo, yaani yenyewe itakuja kutupiga zile goli zao zile tunavyosikiaga sikiaga goli 5, kumbe mbovu. Mbovu sana. Unaona?
Timu yenyewe bovu.
Mbovu. Tulivyokuja kwa tukasema hao ni wakupiga sasa. Ndio maana uliona tulisimama sasa tukasema basi tukaze. Tukasema basi tuwatafute. Na hiyo tumewapata sasa hapa, tumewapata. Tunasubira tuwaache tukutane mbele, shangwe tuongeze shangwe sasa.
Vibe kama lote.
Kama lote tunarudi pale pale.
Hivi na nyinyi mlifanya soup day baada ya kupokea tuzo ya mashabiki bora?
Yaani hicho kwetu ni kawaida. Yaani tulisema kwamba kidogo tunachokipata kwenye ligi yoyote lazima tufanye tusherekee kwa familia sisi wote kwa sababu ni upendo ambao tuko nao. Yeah.
Naam, zungumza na mashabiki wa Hala Mauzo wanaokutazama leo kupitia KASACO Media.
Cha kwanza nawapa hongera mashabiki wetu kwa sababu sisi ni watu ambao tulikuwa tuna give up. Tulikataa ku give up hata iwe timu gani. Yaani si ikiwa timu kubwa iwe nini, sisi ku give up hamna.
Tulisema kwamba tutaendeleza timu yetu mpaka one day finali tutatoboa. Tumepanga kwamba si mashabiki bro ndo tunanunuaga wachezaji wetu. Sisi hakuna timu ya uongozi wala si mashabiki ndo tunaweka hazina yetu, tunachukua wachezaji kwa tuna imani kwamba usiokuwa mwaka huu, mwaka kesho lazima tuchukue kombe kwa nia yoyote ile.
Kwa hiyo haiwezi kupita miaka miwili mitatu baadaye bila kuchukua kombe.
Mitatu ni mbali. Cha tunahesabu huu na huu ambao unakuja. Lazima tuchukue kombe kwa njia yote kabisa.
Shukrani sana brother.
Asante sana.
Bana, naitwa Ishara Update. Kama nilivyokuambia niko hapa uwanja wa Baba Juma elo ya tatu kuja kukuletea matangazo ya mchezo wa Manakali dhidi ya Hala Mauzo, lakini mpaka sasa kama nilivyokwisha kuambia waamuzi hawajajitokeza uwanjani na hatujui nini kinakwenda kufanyika, aidha matokeo yatatolewa mezani. Nilikuwa na Mwamba, shabiki kutoka Hala Mauzo na ametoa povu lake. Usisahau kutufuatilia Kasaco Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.